Wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Ramadhani Kailima anasema maandalizi yamekamilika, kwa maana kwamba kampeni zinaanza leo, lakini cha ajabu ameshangazwa na baadhi ya wagombea ambao vyama vyao vimesusia uchaguzi, lakini wao wameamua kwenda kinyemela kuomba na kuchukua fomu za kushiriki kugombea. Ramadhani Kailima.
Nashukuru sana. Maandalizi ya uchaguzi wa mdogo wa bunge katika kata tatu, majimbo mawili, jimbo la Singida Kaskazini na jimbo la Longido. Leo ni tarehe 18 ndio mwisho siku ya uteuzi ya kuchukua fomu na kurudisha fomu na zile kata sita. Sasa hadi sasa saa hizi tunavyoongea mimi na wewe, kwa jimbo la Singida Kaskazini almost vyama saba vimeshajitokeza kuchukua fomu. Nisingeweza kuvitaja kwa sababu moja ya vyama ambavyo vinasema kimejitoa, mtu angeenda kuchukua fomu pale na kapewa Chadema.
Eh? Kweli? Jimbo gani?
Hatutaki tutaje majina. Singida Kaskazini.
Mtu kaenda kuchukua fomu.
Enda kuchukua fomu, ni haki yake.
Kimya kimya ama hajashaambiwa?
Sasa hilo sijui kwenye chama chao. Lakini Longido vyama 9 vimeshachukua fomu kugombea, kwa sababu nasema nazungumzia majimbo mawili kwa sababu Singida Kaskazini na Longido. Singida wameshachukua vyama 7 kugombea kuomba kuteuliwa na Longido wameshachukua vyama 9 so far. Kwa na maandalizi yanakwenda vizuri kwa kweli, na tunategemea baada ya uteuzi leo saa 10 kamili jioni ikishaisha, basi kesho wasimamizi wa uchaguzi watatuletea fomu za uteuzi kwa ajili ya kutengeneza ballot paper. Na kesho sasa kampeni zinaanza kwa hiyo majimbo mawili ambayo jimbo la Singida Kaskazini na jimbo la Longido na hizo kata 6. Kampeni zinaanza kesho mpaka tarehe 12 mwezi huu 13 kupiga kura.
Lakini mkurugenzi Ramadhani Kailima, la hawa au hivi vyama kususia uchaguzi huo mdogo unalizungumzia?
Unajua watu wengine wanasema si habari mpya vyama kutokushiriki uchaguzi, lakini namna gani vinashiriki uchaguzi? It's not a new news. Nikupe mfano, nataka nikupe mfano Philip. Vyama ambavyo kwa mfano nakupa tu takwimu za kuanzia mwaka 2000 kwenye ngazi ya urais. Mwaka 2000 vyama vya siasa vilivyosajiliwa vilikuwa 13. Vilivyoshiriki uchaguzi ngazi ya rais vilikuwa vyama 4 tu, vyama 9 havikushiriki. Mwaka 2005 vyama vya siasa vilivyosajiliwa vilikuwa vyama 18. Vilivyoshiriki uchaguzi ngazi ya rais vilikuwa vyama 10, vinane havikushiriki. Mwaka 2010 vyama vilikuwa 18 hivyo hivyo, vilivyoshiriki uchaguzi ngazi ya rais vilikuwa 7, vyama 11 havikushiriki. 2015 vyama vilikuwa 22. Vilivyoshiriki ngazi ya uchaguzi ngazi ya rais vilikuwa 8, vyama almost 14 havikushiriki. Ndio maana nasema is not a new news. Yaani si habari nzito ya kwamba kwa sababu Kailima hakushiriki uchaguzi haufanyiki. Kifungu namba 44 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kinasema akiwepo mgombea mmoja wa ubunge siku ya uteuzi, kwa mfano kama leo tarehe 8 kwenye jimbo la Singida Kaskazini na Longido, akiwepo mgombea huyu mmoja na anateuliwa kwa mgombea mmoja, anahesabiwa mpita bila kupingwa na tume kupitia gazeti ya serikali itamtangaza kuwa mshindi. Kwa hiyo si nani sana, lakini namna gani wanataka kugoma ndio hiyo mifumo ya kisheria kwa sababu malalamiko ipo Philip, nimeitaja, kwa nini haifuatwi? Lakini lingine unasema tukutane tujadili, tufikie makubaliano. Yepi?
Kwa mkurugenzi, hoja zao ni dhaifu sasa za wao.
Siwezi kusema sio dhaifu. Sio dhaifu. Wao wana hoja za msingi wanavyoziona wao. Sisi tunawasihi hoja zile wangezipeleka kwenye channel ambayo ni sahihi.